Vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani. Sikiliza idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, kituo chako cha Kiswahili kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Tunamshukuru Mungu na hasa sana tunashukuru wema wake na fadhili zake atupaye siku zote. Amebaki Mungu pia mwaminifu sana na ametusaidia katika neema ya ajabu kabisa. Tunashukuru Mungu kwa kumtoa mwanawe Yesu Kristo kwa ajili ya kutufilia dhambi zetu, maana tulikuwa tunakaa mbali naye, hatukuwa na ushirika pia na Mungu, maana katika shamba la Edeni mambo yalikuwa tofauti. Mwanadamu alifukuzwa akatoka katika lile shamba na akaondoka, hangeweza tena kurejea. Lakini maandalizi ya Mungu ni mema, maana anamtoa Kristo mwanawe wa pekee ili aje atufilie pale Kalvari. Maana neno lake linasema waziwazi ya kwamba Mungu akaupenda ulimwengu na hata akamtoa mwanawe wa pekee, kila mwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na ndiyo tunasema atukuzwe Mungu na ainuliwe kwa kibali hicho cha ajabu na wema wake ambaye ametupa siku zote. Asante kabisa. Nataka tulipokee neno lake Mungu ambalo ameweka mbele zetu, na tunasema atukuzwe kwa ajira haya asubuhi na atukuzwe kwa wema wake siku zote. Zaidi ya yote, asanteni kwa wale wote ambao wanatufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, maana unapoenda katika Facebook yetu unatupata live Radio Fortune Africa ambaye ni page. Pia tunashukuru kwa wale ambao wanatupata tunafuatilia sehemu za pili kule tunapoziita X, awali Twitter. Tunashukuru kwa wale ambao wanatufuatilia pale TikTok na hasa sana pale palipo na nguvu na uzito kabisa pale katika Google. Unapo Google tu Radio Fortune Africa unapata pale app kadhaa na zina linki, tumia mojawapo na inakuingiza moja kwa moja mpaka ndani ya Radio Fortune Africa. Maana katika mitandao ya kijamii tumetamba na tunakuwa kwa kasi sana duniani. Neema imetosha na tunashukuru Mungu kwa wale ambao mnatufuatilia. Zaidi ya yote tunasema wapenzi wa YouTube, pale YouTube pia ufikapo pale unatupata mbashara. Neema imetosha na Mungu amekuwa mwema kwetu tena wenye baraka kabisa. Kipindi kizuri kabisa ni Kwa Neema Tu. Mathew Ndeva ndilo jina langu. Nataka tulipokee neno na Mungu atatubariki sana. Neno la asubuhi hii njema kabisa, neno la neema ambalo Bwana ametupatia. Kitabu kile cha Mathayo ya 27 mlango wa 45. Tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi hata saa 9, na kwa saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi Eloi samba lama, Eloi Eloi lama sabaitani, yaani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniwacha? Nashukuru Mungu maana katika neema yake na katika safari zetu za kila siku ametukomboa, maana kwa ukombozi mkubwa Kalivari tumekombolewa. Sisi tumepata ukombozi. Licha kuwa katika siku hii nzuri ya ufufuo, Yesu amefufuka, yupo katika wafu tena. Maana usiku huu kuikucha tulikuwa na mtetemeko mkubwa, jinsi maandiko yananakili, na lile kaburi lilikuwa limelindwa na kuwekwa pale jiwe, jiwe likapingirishwa, neema ikaonekana. Na wale wamama waliofika mahali pale wakapatana na malaika wa Mungu akawaambia, enyi msimtafute huyu ambaye pia yupo ndani wa wafu, amefufuka na amesema ametutangulia kule Galilaya. Nasema haya ni mambo mazito makubwa tunayekutana naye katika maandiko. Na asubuhi njema kabisa nasema kuna mambo Kristo alizungumza juu ya msalaba. Akasema jambo la kwanza, wasameheni wote maana wajui walitendalo juu ya maisha yangu. Bwana akusaidie kuwasamea watu wanayokukosea. Bwana akusaidie kuwasamea wanaokudhulumu, kukudhuru na hata kukuumiza. Majira haya asubuhi Kristo ametusamea, pia nasi tuishi maisha haya ya kuwasamea wetu, na Mungu wa amani atatubariki sana. Jambo la pili, katika msalaba Yesu akasema, enyi wapenzi wangu, alipokuwa juu ya msalaba akasema, Baba, moyo wangu na uweka mikononi mwako. Natamani kile unachokifanya, kile unachokitenda kiweke mikononi mwake Jehova. Bwana akusaidie ili lolote, biashara yako, mambo unayofanya, kazi ya mikono yako, jamii yako, watoto wako, kile unachokiwaza kiweke tu mikononi mwa Mungu, na kiwa kiko mikononi mwa Mungu kitakuwa kiko mahali salama, maana usalama utakuweko. Kazi ya mikono yako haitalindwa na ushirikina, uganga na madawa, inalindwa tu na damu ya Yesu Kristo, damu ya dhamana ambaye ilimwagika pale Kalivari. Jambo la pili alisema, jambo la tatu alisema, na imekwisha, imeisha, imekwisha, it is finished. Naamini Mungu huyu akulinde, ili kama kuna mikosi iliyokuwa inakuandama Bwana iondoe ikaishe kabisa. Kama kuna laana iliyokuwa inakuandama kijamii, kiukoo, walinena wakazungumza kinyume chako, tunanena tena asubuhi na kusema hakuna jambo lolote, hakuna neno lolote litakalo kudhuru, hakuna jambo lolote litakalo kudhuru majira haya asubuhi. Baba yupo nawe na wewe ni mshindi, tena mshindi zaidi ya washindi. Baba yupo na wewe na wewe utafaulu, na yote yamekwisha. Katika mateso yamekwisha, magonjwa yamekwisha. Bwana akusaidie, magonjwa ulionayo yashindwe, neema ikutoshe na kibali kionekane juu yako. Bwana akutende makubwa na kuhifadhi katika neema yako, na uwe na siku ya baraka na siku ya kuinuliwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaombea watumishi wako Jumapili hii njema kabisa, neema iwatoshe, kibali kiwaongoze popote waendapo, rehema zako zikae na wao, uwepo wako wazingire na ukuu wako watawale. Baba Mungu, wapiganie adui asiwapate tena, rehema zako zitoshe, walinde na kila baya na kila ovu. Adui miguu yao inapokanyaga inakuwa ya baraka, kila wanaloliguza linainuliwa, na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Bwana akulinde sana msikilizaji wetu, akutunza, akubariki na akupe kibali, na uwe na Jumapili njema uendapo kanisani. Madhabahu haya yabarikiwe na neema ya Baba ikulinde, na hasa hata juma hili liwe la baraka kwako. Asanteni na karibu kabisa. Asante kwa wale ambao mnazidi kusema na kituo hiki, hatutachoka kuwakumbusha neema inatosha na Mungu ni mwaminifu. Basi till namba yetu ni 45 61 46 8, 45 61 46 8. Baba awalinde, awatunze, awabariki, awatende mema. Mathew Ndeva ndilo jina langu, limekuwa ni neno la neema. Asante na karibu popote mlipo. Amen and amen.